Hatua inayofuata baada ya kwamba amesha select target, meneja wa sehemu, head of section, anapaswa kuadd kitu kinaitwa activity. Na jinsi ya kuadd activity, this time anakwenda kwenye sehemu pameandikwa add new activity, ambapo ataibonyeza hii button. Akibonyeza inafunguka kidirisha ambacho kinasema select target, activity code, activity description, kuna cascade iko inactive na budget status. Sasa jinsi gani anazijaza hizi ni kama ifuatavyo. Kwanza anaanza kuselect target kama inavyosema target, kwa sababu anakuwa alisha select kule, hapa kazi yake tu ni kuichagua ipi anataka kuibajetia, kuiplania. Kwa atasema labda planning, budgeting and the implementation coordinated by June 2025. Ataclick hiyo, kishaichagua inamtaka aweke kitu kinaitwa activity code. Activity code anaipataje? Unachukua pale ulipo select target, unaenda kwenye button iliyoandikwa release target ili usijue zile target ambazo uzichukua. Kwa mfano hapa ziko target hizi nne so far. Kwa hiyo anachukua hii code ya target ili aweze kujua anaandikaje activity code. Anachukua hii target, akirudi hapa kwenye add new activity, wakati ameselect target kama hapo ya kwanza, target code, activity code yake ana paste kwanza, una paste kwanza ile target code, alafu unaongeza dash A, alafu unaweka namba ya kwanza kwa sababu ndio activity ya kwanza. Manake activity code ni sawa sana target code, kinachobadilika ni ile A tukuonyesha kwamba hii ni activity na lazima useme ni ya ngapi, activity 1. Kumbuka kwamba hizi code zinatakiwa ziwe unique, ikijirudia tu mfumo unakataa. Kwa hiyo hapa ataandika sasa activity yake ya kwanza, atasema labda tuseme ni to prepare budget for financial year 2025-26. Hiyo ndio itakuwa moja ya kazi. Budget status anaenda kusema kwamba hii kazi kama iko budgeted, anaweka budgeted, alafu hapa hii button ya kusave itakuwa active, then ana save. Hapo anakuwa itampa ujumbe kwamba activity saved successful. Utakubali okay, kuonyesha kwamba tayari umesha add activity ya kwanza. Unaona sasa hivi activity imeshaongezeka, kulikuwa hakuna kitu. Hiyo anakuwa ameadd activity ya kwanza. Ukisha add activity angalau moja, utakuta kuna button imeongezeka. Katika zile button zilikuwa mbili, sasa inaongezeka button moja, inasema submit plan for approval. Submit plan for approval at this time usubmit, kwa sababu bado tuna plan, lazima uishushe chini kwa watumishi wako wakazitengeneze sub activity. Kwa hiyo hapa una reserve kwanza hii kusubmit, sio stage ya kusubmit. Unaendelea kuadd, unaendelea kuadd, unaendelea kuadd, unaendelea kuadd more activities. Kama unataka kuadd kwenye activity kwenye hii kwa, kama nataka kuadd hapa, nasema tena add new activity, kama bado kuna activity nyingine kwenye hiyo target, na ichagua target ile ile, activity code na ipaste hapa, alafu naandika activity, tulisema tunaweka A pale, tuliweka 1 hapa tunasema activity 2. Ukirudia tu A1 itakataa kwa sababu itakuwa hii code imejirudia. Activity description labda hapa atafanya ni to review budget for 2024-25. Hiyo ni moja ya activity budget review waga tunazifanya pale mwezi Januari. Status yake atasema ni budgeted. Activity code ataweka 2, ata save. Save hapa inaongezeka inakuwa activity ya pili. Kwa hiyo utaendelea kuweka hizo activity, utaendelea kuweka hizo activity mpaka pale ambapo utakuwa umezimaliza. Ukitaka kuhama kwenye target nyingine, unaenda vile vile una select hiyo target zone offices, unaanza kutengeneza activity zake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunazitengeneza activities kwenye level ya head of section.